Mtazamaji wa MCL Digital, kipindi hewani ni Bambika 101, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kumsikiliza mwimbaji wa mziki wa Injili. Leo tuko na Madam Ruti Semfukwe. Madam Ruti ni mwimbaji maarufu na amefahamika kwa siku nyingi kidogo. Niko naye studio na tutapata nafasi ya kusikia kitu gani kutoka kwake, mambo mbalimbali ambayo amefanya, kazi zake mpya, nyimbo zake, vitu vingi kuhusu yeye. Habari za asubuhi.
Nzuri kabisa.
Umeamkaje?
Nashukuru Mungu nimeamka vizuri kabisa.
Jumapili yako ikoje?
Iko njema kabisa, Mungu ni mwema.
Basi kabla tujaanza kabisa naomba nisikie kionjo cha Bwana. Leo nini jana imepita.
Jana imepita mame, leo ni siku mpya, tengeneza njia zako ili Yesu atende.
Ten, ten, ten.
Jana imepita mame, leo ni siku mpya, tengeneza njia zako ili Yesu atende. Jana imepita mame, leo ni siku mpya, tengeneza njia zako ili Yesu atende. Jana imepita jana, leo ni siku mpya, tengeneza njia zako ili Yesu atende.
Jana imepita. I say, wimbo huu umekuwa maarufu, umesikika sana. Ni wimbo ambao umefanya vizuri sana madam. Wakati una wimbo ulikumbuka nini au kitu gani kilikuongoza ukaurekodi?
Huo wimbo, yani kwanza naweza nikasema yani unahusiana na maisha yangu, lakini pia unahusiana na maisha pia ya watu wengine. Unajua kabla hujaokoka unakuwa unaishi maisha fulani, lakini baada ya kuokoka tayari unakuwa umetoka gizani umeingia nuruni. Kwa hiyo yale ya jana yale, huo wimbo uko katika kitabu cha Isaya 43. Kwa hiyo yale mambo ya jana yale yanakuwa yameshapita, yani yale mambo ya kale yani, Biblia inatuambia kwamba tunakuwa viumbe vipya, ya kale yote yanapita.
Ya kale. Ya kale yamepita.
Unaona? Kwa hiyo sasa mara nyingi unakuta watu wanakuaga bado wanaendelea kumhukumu mtu. Unaona, yule pale, yule si ndo yuko hivi, yule ndo maisha yake hivi, lakini bila kufahamu kwamba ukishatengeneza na Bwana Yesu kila kitu ni kipya.
Ilikuwa hivi.
Kwa hiyo nawatia moyo watu kwamba wasitazame wala wasifikiri sana kuhusu jana. Kama wameshatengeneza na Yesu basi wajiamini.
Na ndio wimbo ambao ulifanya vizuri sana mwaka jana.
Amina.
Na tukumbushe nyimbo nyingine ambazo zilikuwa kwenye hiyo albamu.
Kwenye hiyo album kulikuwa kuna nyimbo nyingi sana nzuri nzuri. Kulikuwa kuna nyimbo inaitwa Inapendeza, Inapendeza ndugu wakikaa pamoja kwa umoja. Lakini kulikuwa kuna wimbo mmoja unaitwa Amenibamba.
Baada ya kumaliza hiyo albamu yako ukapotea kidogo.
Nikapotea, nikafanya album ya pili ambayo ni nikafanya audio ambayo ilikuwa inaitwa Kesho Yako Inakuja. Sasa baada ya jana imepita, sasa Kesho Yako Inakuja.
Kesho yako inakuja.
Nikawa nimefanya hiyo audio ya album ya pili. Baadaye nikawa nimepata baraka ya kuolewa, nikaolewa mbali.
Bali huko nakumbuka niliselebuka kwenye harusi.
Kwa
Ilikuwa bonge moja ya harusi Msimbazi Center.
Msimbazi Center. Kwa hiyo nikawa nimeenda Marekani, nikawa nimekaa muda mrefu. Sasa nikawa nimerejea, ndo nikafanya sasa video. Sasa hivi sasa nina video nyingine ya pili ambayo hiyo inaenda sasa kwa jina hilo la Kesho Yako Inakuja. Hiyo audio ya Kesho Yako Inakuja, video yake sasa iko tayari.
Mrs. Bishop, Mama Askofu.
Mrs. Bishop Maxwell, Mama Askofu.
Hey, I say, hapa kumbe naongea na Mama Askofu.
Mungu anainua. Ungeniona miaka kadhaa iliyopita huko.
Kutoka chini mpaka juu. Madam Ruti, kitu gani ambacho uliwahi kukipitia kigumu sana ambacho kikakufanya uimbe jana imepita?
Kwa kweli nimewahi kupitia changamoto nyingi tu, unajua nimewahi kupitia changamoto nyingi ambazo kwa kweli unajua kuna changamoto ambazo unazipitia alafu unakuwa ukikaa, yani bila kuna changamoto fulani bila Yesu zitakutesa maisha yako yote. Unaona kuna changamoto unazipitia alafu kila ukikaa ukifikiria unajikuta yani unasononeka, unajua tena moyo ukisononeka huwezi kupata nafasi ya kufikiri vitu vikubwa.
Unaweza hata kusonga mbele uwezi.
Huwezi kusonga mbele. Kwa hiyo baada ya kuokoka sasa, kila kitu kikawa kipya. Kwa hiyo ya jana mimi nimeshasahau, unaona? Yani mtu ambaye angekuwa ananifahamu miaka kadhaa iliyopita, leo kusikia kwamba naitwa Mama Askofu, anaweza akaungana na mimi kumshukuru Mungu kwa kweli.
Hata mimi naungana na wewe kumshukuru Mungu. Basi na tunataka kujua sasa kuhusu ujio wa kazi yako mpya. Nimeona matangazo sehemu mbalimbali, kesho yako inakuja.
Kesho Yako Inakuja ndio album ambayo sasa hivi nimeiachia video.
Na nimeishika hapa mtazamaji.
Hiyo ina nyimbo nzuri sana, yani zile nyimbo za kutia moyo, za kubariki. Yani katika Kesho Yako Inakuja sasa nimemwambia Mtazamaji atakayetazama au anayesikiliza kwamba kesho yake inakuja, asivunjike moyo, asikate tamaa. Tena haijalishi ameomba muda gani, yani haijalishi ametumia muda gani kumuomba Mungu. Tunasema kwamba na tunaamini kwamba Mungu hawai wala hachelewi. Kwa aendelee tu kusubiri, kesho yake ipo, kesho yake ya baraka ipo.
Basi kionjo kidogo cha hiyo kesho yako inakuja.
Kesho yako inakuja, usife moyo, Bwana amekuona. Kesho yako inakuja, usife moyo, Bwana amekuona. Kesho yako inakuja mama, usife moyo, Bwana amekuona. Haijalishi umeomba muda gani, usikate tamaa, kesho yako inakuja.
Kesho yangu inakuja, mtazamaji wa MCL Digital. Kesho yangu inakuja ni kesho nyingine, kesho ya baraka, kesho ambayo kila mtu atashangaa, niko na Madam Ruti hapa. Madam Ruti, nyimbo nyingine ambazo zimebeba hii albamu hapa naziona hapa ni Ebeneza, lakini changamoto gani ulipitia wakati unatengeneza hii kazi?
Changamoto zipo kwanza kwa sababu hiyo video unajua nimeifanya wakati nikiwa nimetoka tu kupona baada ya kupata ajali. Kwa hiyo changamoto zilizokuwepo ni kwamba yani unajua tena nilipata ajali na nilipata shida kidogo kwenye mguu.
Ilikuwa ajali ya gari na ni wapi?
Ilikuwa ajali ya gari, niligongwa na gari. Kwa hiyo nilipata shida kidogo kwenye mguu.
Pole sana.
Kwa hiyo sasa unajua na video inabidi kucheza, unaona? Kwa hiyo kidogo nikapata changamoto, kwa hiyo nikatumia muda mrefu sana kwa sababu inabidi badala ya siku moja labda ufanye kazi kubwa, inabidi ufanye kazi kidogo, kwa hiyo unatumia muda mrefu.
Muda mrefu.
Kwa hiyo ukitumia muda mrefu gharama zinaongezeka na muda pia, kwa hiyo vitu kama hivyo.
Hatimaye Mungu akakuwezesha.
Ebeneza, Mungu hata sasa amenisaidia.
Ebeneza ni wimbo namba 2 mtazamaji, na tuambie hii inapatikana wapi mtu akitaka kuitafuta hii kazi yako?
Hiyo iko sasa hivi iko madukani kote na kwa wote wanaouza CD, mtu akienda kwa wale wanaouza CD anaipata, lakini inasambazwa na Umoja Audio Visual.
Wow.
Ya ndo wao ndo wanasambaza.
Wanasambaza.
Lakini mtu akifika pia Kariakoo pale dukani kwangu Planet Urembo anaipata pia.
Planet Urembo. Sehemu gani hiyo Planet Urembo?
Pale akifika tu karibu na kituo cha mabasi ya mwendokasi cha Gerezani, akifika tu maeneo yale, basi akipiga simu au akiuliza Planet Urembo liko wapi duka, wanamuonyesha na pale anapata CD pia tunazo.
Sio mbaya sana hiyo simu ambayo anatakiwa kuipiga ukaitaja.
Okay. Anaweza kupiga simu namba 0689 033333.
Neno gani sasa unalo kwa waimbaji wengine wa muziki wa Injili Tanzania, tukianza na wachanga wanaochipukia?
Wasikate tamaa wala wasivunjike moyo, wasisikilize maneno, wasikilize neno, wasifuatishe maneno, wafuatishe neno la Mungu, kwa sababu kuna kukatishwa tamaa, unaona, kuna kurudishwa nyuma. Yaani unaweza ukaimba ukaambiwa kwamba hivi na wewe naye yani unaimba, unaona, lakini Biblia inasema kwamba kila mwenye pumzi amsifu Mungu.
Na msifu Bwana.
Kwa hiyo kama wanasikia kitu ndani kwamba wanapaswa kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, wasirudi nyuma wala wasikate tamaa, wamwangalie huyo Bwana Yesu ambaye amewaita, wasonge mbele.
Najua pia una neno kwa waimbaji wakongwe akina nyie sasa.
Kuna mtu alisema eti kuna wanaochipukia, kuna saizi ya kati na kuna wakongwe.
Wakongwe, Kwamba labda kwa maana wewe upo kwenye sasa kwenye ukongwe.
Sasa sijui mi sijui niko sehemu gani.
Wanaochipukia ndio wameanza na wimbo moja mbili tu wanajikongoja, Lakini sasa ile kazi ilishaingia, tushakujua Tanzania kama unaitwa Madam Ruti, Afrika Mashariki kazi imefanya vizuri, umeshafanya mziki nchi mbalimbali.
Ndio wanachipukia, alafu kuna saizi ya kati.
Kwa hiyo sasa wewe hapo unakuja sasa kwenye ukongwe.
Basi mimi wakongwe, kitu ambacho ningependa tu kuambia ni kwamba tujitahidi kuwashika mkono na kuwatia moyo wale wanaoanza. Ni kazi ya Mungu. Biblia inasema shambani mavuno ni mengi, watendaji ni wachache. Hatuwezi kuimba sisi nyimbo zote, haiwezekani. Lazima kuna jumbe nyingine Mungu atawapa watu wengine. Kwa hiyo sisi tuliotangulia tujitahidi kuwatia moyo, tujitahidi kuwashauri, tujitahidi kuwashika mkono pale wanaposhindwa, wanapohitaji msaada.
Mtu anataka kuimba na wewe, kaimbe naye.
Yeah.
Hata kama anaanza sasa hivi anataka kuimba na wewe, kaimbe na yeye, kwa sababu
Lakini kuna mmoja aliniambia ili kuimba naye nimpe 300,000 au 500,000.
mimi pia nimekuwa nikisikia hivyo, wengi wanasema kwamba nimemuomba fulani kaniambia milioni 1. Bora huyo aliyekuambia 300,000. Kuna mtu mimi aliambiwa milioni 1.
Kuimba tu sauti yake kwenda.
Kwenda tu kule. Sasa kama ni una kweli, kama kweli yani huduma iko ndani, unatamani kumtumikia Mungu, yani wewe ni umeitwa kutumika, yayo mamilioni kwenda kuitangaza injili ya nini? Kwa sababu ukiingiza mle sauti yako manake unatangaza injili.
Shakuwa mkubwa tena na jina kubwa.
Hapana, mimi naona turekebike kwa hapo, kwa sababu nyota ni Yesu peke yake.
Madam Ruti, tuambie sasa your future, nini ambacho unakitarajia sasa na mtazamaji atarajie nini kutoka kwako baada ya kazi hii mpya kuwa imeshaingia sokoni?
Tayari ninaandaa albamu ya 3 ambapo tayari nimeshaachia nyimbo kadhaa zinapigwa sasa hivi tayari kwenye maredio, ikiwemo hiyo nyimbo ya Chineke ambayo inapigwa vile.
Basi. Chineke, hiyo Chineke umeitoa wapi? Au kule kwa shemeji aliko hilo neno?
Kwa hiyo albamu ya 3 tayari naiandaa, bado nyimbo kama 2 tu ili iweze kukamilika. Kwa hiyo pia wakae mkao wa kubarikiwa kwa albamu hiyo ya 3 ambayo inakuja. Yeah.
Hongera sana. Na najua sasa baada ya hapa tunaenda kuipata albamu hii sokoni, na Mungu ni mwaminifu. Najua itafanya vizuri na itaendelea kutikisa kama ilivyokuwa jana imepita, sasa kesho yetu inakuja.
Amina. Kesho inakuja ya.
Si mbaya ukatumalizia kwa kionjo fulani ambacho wimbo wote unaupenda ambao tutaweza kupata kwa urahisi.
Napenda katika albamu hii, sio? Kwenye albamu hiyo napenda nimeuona mkono wa Bwana ukishuka toka mbinguni, nimeuona mkono wa Bwana ukizunguka pande zote.
Ta, ta, ta. Wow, hongera.
Yeah.
Sauti ni nzuri na naona ambapo inajaa hapa tu imejaa. Mtazamaji wa MCL Digital, MCL Bambika 101, kama unavyoona hapa studio niko na Madam Ruti Mwamfupe.
Madam Ruti Mwamfupe.
Unajua Madam Ruti ndio inajulikana, Madam Ruti, Madam Ruti. Unajua kuna mtu mwingine anaweza kujua Madam jina la kwanza, Ruti la pili.
Lakini Madam ni jina langu.
Madam jina lako.
Sio ile Madam sijui ya kizungu sijui ile. Hapana. Ni jina langu, ni Madam kabisa. Yani inasemekana yani ninaambiwa kwamba nilipozaliwa bibi yangu aliambiwa anipe jina, na alikuwa tayari mtu mzima sana. Sasa akawa tayari hawezi kuzungumza vizuri, kashakuwa mtu mzima. Sasa akataka kunipa jina Mariam. Kwa hiyo akawa anashindwa kusema Mariam, akawa anasema Madam, Madam. Kwa hiyo ikaenda ikawa Madam.
Madam.
Kwa hiyo ni jina ni Madam.
Madam. Kwa umeitwa Madam tangu mdogo.
Ruti, tangu mdogo Madam.
Madam Ruti. Mimi nikajua Madam ni ile ya madam ya shule, ile madam ya
Hapana. Ni Madam, tena Madam ya Kiswahili kabisa, ina M na U.
madamu.
Madam.
Kwa tuseme madamu. Mtazamaji wa MCL Digital, MCL 101 Bambika. Naitwa Tumaini Msowoya na mpaka hapo hatuna la ziada. Kipindi hewani kinaitwa Bambika 101. Utaendelea kukipata kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini pia usikose kupata nakala ya gazeti la Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti hii leo. Tembelea tu kwenye meza yote, nunua nakala yako. Hadi wakati mwingine, kwa heri na Jumapili njema.
Nyimbo sikilizika,
Nyimbo eh?
tena imetamba
Nyimbo gani sasa wewe sema ndo ambazo
hiyo naipenda. Mbona naipenda basi nyimbo? Naipenda jana.
basi mwimbie jana imepita.
Jana imepita mame, leo ni siku mpya, tengeneza njia zako ili Yesu atende. Jana.
Jana ime bwana mimi nakuluma. Ngoja imbe mwenyewe basi. Aza mwana nimekuingilia.
Baada ya kufanya.